Kuna mambo inabidi tufike hatua tuweze kusanuana na kujua tunafanya nini katika uwekezaji wa swala zima la betting. Kwanza kabisa kuna vitu vingi kadha wa kadha inabidi tuwe tunavifahamu na tuvielewe na tusifanye kubeti kwa kukariri. Kwanza kabisa kuna option nyingi tofauti na over za magoli, over under ya magoli, ashinde yote, ashinde ya draw, draw, ashinde ugenini, ashinde wa nyumbani. Ukitoa option hizo, kuna option nyingi sana ambazo zinapatikana sana katika swala zima la prediction au betting. Kuna kona, kuna throw-ins, yani mipira ya kurusha, kuna foul, kuna shot on target, kuna shot off target, kuna VAR, kuna medical enter in pitch, yani medical hawezi kuingia katika pitch na akiingia na yenyewe point. Na hizi zote lazima utazipata kwenye kampuni hii moja tu. Mwanakitaa niweze kukusanua, na kama ni mara yako kwanza unapita katika channel ya Mkwanja Odds Win, basi ni vyema zaidi ukaweza kusubscribe, ukashare, ukalike and comment katika channel ya Mkwanja Odds Win ili mambo yaweze kwenda poa poa zaidi. Na kama hujajiunga bado kwenye WhatsApp channel, basi linki iko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Panda katika description pale juu utaona kuna linki tatu ikiwemo WhatsApp channel, basi bonyeza ile linki itakupeleka katika WhatsApp channel moja kwa moja. Na leo ni tarehe 14 mwezi wa 9 2025. Kuna game ambazo nimeweza kukuandalia, basi kaa nami mpaka mwisho wa video hii. Na kama huja subscribe, subscribe huku ukiwa unaendelea kuangalia video hii, turn on notification ili ninapoweza kuachia video au content nyingine uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kuitazama na kupata nondo ambazo Mkwanja Odds Win ameziachia. Na unaweza ukanisearch katika platform zangu zote kwa jina la Mkwanja Odds Win. Leo bana, kuna kitu naweza nikaweza kukusanua. Nadhani mmekuwa mkiona mara nyingi sana kuna namna huwa anabadilika badilika kwenye swala zima la betting kutokana na wakati, historia, takwimu ambayo nimeweza kuipata katika mchezo ambao unaweza kwenda kuuwekeza au kuubeti. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini wewe mwekezaji. Na yote haya utajua jinsi ya kuweza kufanya. Kuna vitu vingi ambavyo wengi huwa hawavifahamu au huenda wanavifahamu, basi kampuni ambazo wanazitumia kubeti haziwapi uhuru wa kuweza kufanya kitu kilicho sahihi. Kwanza kuna option za throw-ins. Throw-ins ni mpira ikitoka nje inarushwa sana katika mechi nzima. Yaani mara nyingi sana unaweza kukuta kurusha mipira mechi nzima mpaka zaidi ya 40, ishuka chini sana 20, na unakuta mipira inarushwa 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 sana. Ukitoa nje mpira ya kurushwa iko sana. Kuna hiyo inakuwa na odds nzuri katika kampuni moja takwambia. Na ya pili ni kuweza kupata faulo. Unakuta kuna timu ambazo zinakuwa tough. Kwa nini zinakuwa tough? Kwa mfano timu A na timu B kushinda labda imepewa 2.40, hii imepewa 2.30. Timu hii lazima kuwe kuna ushindani kwa sababu playmaker ameshindwa kupata majibu sahihi timu gani ambayo inaweza kubalance mechi, yani kushinda, na ndio maana akazipa zote odds ambazo zinaendana. Na timu hii lazima iwe na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo timu kama hizi lazima ziwe zina faulo nyingi, mipira ya kurusha mingi, kona nyingi, yellow card nyingi. Kwa hiyo msikalili tu kubeti mpaka muwe mnaenda kuweka magoli, kuweka ushindi, ashinde yeyote, si draw, vitu kama hivi lazima vidogo vidogo kama hivi vinaweza kuwa vinakuongezea point katika bet slip yako na kuweza kufanya vizuri. Na ndio maana mimi niko kwenye betting mpaka sasa hivi naendelea kusurvive kwa muda mrefu, kwa sababu huwa na vitu vingi ambavyo nimeshajiwekea mikakati na vyote hivi niweza kuwafundisha katika darasa la betting na madarasa yaliyopita. Niliwafundisha jinsi gani vitu vyote, kuna aina 10, mbinu 10 za kufata ndani ya mwezi mmoja. Ukizifunza hizo mbinu, basi lazima uweze kufika hatua nyingine. Kwa hiyo ukihitaji kuja kujiunga katika WhatsApp ya darasa la WhatsApp la Mkwanja Odds Win, ni check DM ili niweze kukupa jinsi gani ya kuweza kujiunga. Na haya yote hakikisha una akaunti au umefungua akaunti ya Paripesa au app ya Paripesa, utaweza kupata odds nzuri, utaweza kupata bonus, utaweza kupata uhuru wa kuweza kufanya uamuzi katika bet slip yako ambayo unaenda kuitengeneza leo, kesho na kesho kutwa au siku zijazo, basi uweze kufanya kitu ambacho kiko sahihi na game zako ziweze kwenda vizuri vizuri zaidi. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 9 2025. Tuko katika mwendelezo wa Rollover Day 7 Day ambayo nilikuwa nimeipanga ya siku 7. Rollover huu ni mwendelezo na leo tuna game mbili. Game yetu ya kwanza itakuwa ni South Africa Premier League Soccer League, itakuwa na game ya Mamelodi Sundowns vs Magesi, na tips tumeweza kuomba handicap 1 plus, handicap 1 minimize, yani tumempunguzia goli moja Mamelodi Sundowns, yani goli moja tumempunguzia Mamelodi Sundowns. Na kuhusu handicap, kuna video handicap nishawahi kuelezea handicap ni nini, inafanyaje kazi. Unaweza ukashuka chini ya video zangu ukaweza kuiona video hiyo ya handicap. Game hii ya Mamelodi Sundowns vs Magesi ina odds 1.333. Hiyo ni game ya kwanza, na game ya pili ni game ya Scotland Premier League. Itakuwa na game ya Kilmarnock vs Celtic, na tips tumeweza kuomba over 2 kwa Celtic, yani over 2 goals kwa Celtic, Celtic aweze kupata goals, na tumeweza kustake shilingi 300,000, na total ya odds zetu au game zetu au bet slip yetu ni 2.06. Kikubwa hakikisha una subscribe, hakikisha una share, una like and comment, na jiunge katika WhatsApp channel yangu ya Mkwanja Odds Win, na linki iko katika channel hii ya Mkwanja Odds Win ya YouTube katika description hapo juu. Betting imeshabadilika. Sasa hivi kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza kabla hujajiingiza kwenye swala zima la beti, uweze kutambua option za kubeti, uweze kutambua wapi uweke pesa, wapi pasio pa kuweka pesa, msimu gani wa kubeti, msimu upi sio wa kubeti, wakati gani wa kubeti, wakati gani wa kupumzika. Yote haya nitaweza kukufundisha katika darasa la betting. Darasa la betting limeshafunguliwa muda kidogo, na natarajia hapo karibuni tuweze kuanza masomo wote kwa pamoja. Hakikisha una subscribe, hakikisha una share video zangu, una like and comment, na kama utakuwa na changamoto yoyote kuhusiana na swala zima la prediction, basi comment hapo chini ili tuweze kulitatua au nijue jinsi gani ya kuweza kukusaidia au kufiksi shida yako. Kikubwa tu stay on anytime nitakapokuwa na post video hapa, na uweze kuzisikiliza video zangu mwanzo hadi mwisho.